Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo tunayo taarifa kutokea Ikulu Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo amepokea ujumbe maalum kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta uliowasilishwa na Waziri wa Michezo, Utamaduni na Urithi wa Kenya Balozi Dr. Amina Mohammed. Pamoja na kupokea ujumbe huo Ikulu Dar es Salaam, Rais Samia amefanya mazungumzo na Balozi Amina kuhusiana na dhamira ya Tanzania na Kenya kuendeleza na kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano katika nyanja mbalimbali hususan kiuchumi na kijamii. Rais Samia amemhakikishia Rais Kenyatta ya kwamba serikali anayoiongoza ipo tayari kuendeleza mambo mazuri yote yaliyokuwa yakifanywa na hayati Dr. John Pombe Magufuli na kutatua changamoto kati ya Tanzania na Kenya kwa kuwa nchi hizi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ni ndugu, majirani na marafiki wa kihistoria. Rais Samia Suluhu Hassan amewataka mawaziri na wataalamu wa Tanzania na Kenya wanaounda kamati ya ushirikiano wa pamoja JPC ambao hawajakutana tangu mwaka 2016 kukutana mara moja ili kufanyia kazi masuala mbalimbali ya kuimarisha uhusiano. Kwa upande wake, Rais Kenyatta amemwalika Rais Samia kufanya ziara rasmi nchini Kenya ili kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano. Amemhakikishia Rais Samia kwamba Kenya ipo tayari wakati wote kushirikiana na Tanzania kwa kuendeleza na kukuza zaidi ushirikiano kati ya nchi hizi mbili. Katika mazungumzo hayo, Balozi Amina ameongozana na balozi wa Kenya hapa Tanzania Dan Kazungu. Taarifa hii ni kwa mujibu wa Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, na imetolewa leo tarehe 10 ya mwezi wa 4 mwaka 2021, Dar es Salaam. Mimi ni Bakari Chijumba.